Kipaza mamangu, hali gani?
Salama.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Mbona sauti haitoki vizuri?
Jana nimefurahi sana, Tanzania amenifurahisha kufuzu.
Wamekufurahisha? Wameelekea wapi Tanzania?
Wameelekea Morocco.
Wameelekea Morocco. Umefurahia AFCON mamangu?
Nimefurahi sana.
Lipi ambalo
Jana watu wa Tanzania wakaniona mimi kama mimi sipo sawa, sina akili. Kuni banda la naliangalia mpira. Niliwaambia sijaenda mimi.
uwanjani ilikuwa bure. Ilikuwa bure.
Yaani mimi mkosi, mimi naongea ukweli wangu. Sikiliza sasa, mimi naongea ukweli wangu.
Nakusikiliza.
Mimi nikienda Tanzania kuangalia hata Yanga au Yanga au mi Yanga.
Wewe ni Yanga? Bwana mpe kao.
Umeelewa? Mimi ni Yanga au na timu ya taifa.
Unakunywa kahawa tangawizi?
Yaani mimi nikienda kuangalia timu ya taifa uwanjani, timu ya taifa inafungwa. Hata nikienda kuangalia Yanga uwanjani, Yanga inafungwa. Sasa ndio maana mimi namkosi. Ndio maana mimi nataka
Kwa hiyo unahisi na kisilili au
Umenielewa? Umenielewa Mtanzania?
Nimekuelewa.
Mimi jana mimi uwanja wa Taifa sio kama nimeshinda kuenda. Mimi angalia sana uwanja wa Taifa.
Ukaona ukienda tu inafungwa.
Nafungwa timu ya taifa. Sasa mimi ikifungwa timu ya taifa naumia sana.
Sasa hivi safi, si umeona vijana safi.
Hata jana mimi nilikuwa nanyanyua, nikaa nasimama na nanyanyua mikono yangu naomba dua Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Wa Tanzania wakaniona mimi sipo sawa. Na mimi nikawaambia hivi, leo Tanzania inafuzu kwa goli moja.
Moja. Kumbe
Na mimi nilikuwa mchezaji wangu mimi timu ya taifa nilikuwa simpendi, yani bila Msuva.
Na
Yani Msuva mimi ndo nampenda mtu wa Tanzania. Msuva ndo ananifurahisha Tanzania kuliko hata Samatta.
nitakupelekea salamu, nitakupelekea salamu.
Umeelewa? Yaani kocha amenifurahisha kunimwekea Msuva. Watu waje walikuwa wanakosa, watu Msuva anakosa magoli, Msuva anakosa magoli. Watu hawajampatia kazeeka.
Mara kazeeka yule amechoka.
Kongwe.
Watu hawajampatia kumpelekea mpira Msuva. Msuva ukimpelekea mpira anakuweka.
Mbona Mudathir amempa jana?
Sio Mudathir.
Mudathir yule.
Nisikilize sasa.
Nakusikiliza.
Pasi ikatoka kwa Kapombe.
Bwana kweli ulikuwa makini.
Pasi ikatoka kwa Kapombe. Kapombe kampa Mudathir haya. Mudathir haya kamwangalia Msuva baba wa.
Ilipitia kwa Fei lakini. Fei akampa muda.
Kweli uliangalia.
Aliangalia mpira. Mpira ujua. Kwa hiyo sasa hapa station mama ulikuwa unapita au na shughuli zako hapa?
Ya, mimi kipindi hizi station nilikuwa kama sio, nilikuwa naona kwenye video. Watu wanabishana, watu wanaongea.
Station hiyo.
Kuna baba mmoja amenifurahisha sana, mshabiki wa Simba. Hapo simuoni.
Masako
Yupi? Taja jina.
Sio masala, yule aliyovaa timu ya taifa akasema nasimama kwa ajili ya Baka, sio Tanzania.
So ana kitobo Kisugu huyo.
Kisugu. Kisugu. Mbona mkubali sana? Yaani Kisugu namkubali sana. Yaani naomba niletee mtani wangu. Yaani namkubali sana.
Unamkubali?
Kisugu yupo.
Yaani namkubali Kisugu.
Wewe Kisugu unamkubali sana.
Kisugu ni mshabiki wa Simba ila anaongea kweli.
Kisugu mikono.
Kisugu mtani wangu namkubali sana.
Anaongea ukweli Kisugu.
Anaongea ukweli. Yaani anasema hivi. Yaani watu mimi hata mimi siku moja walikuwa wanamweka wamemkamata ndani kumweka ili niuma sana.
Huyo Kisugu.
Kisugu sio walimkamata ndani, walimweka ndani kwa ajili.
Huyo GB.
Yule kichwa panzi.
Mimi nilijua yeye yule pale anaongea mpira. Hata kama mtani wangu yule anajua mpira kuongea.
Sio Kisugu bwana, nataka sema yule GB 64.
Basi mimi nilikuwa nasema hivi baba yangu. Mimi ni Yanga. Na kama mimi ni Yanga, watu wananiambia mimi nimefungwa na Tabora, nimefungwa na Azam. Baba, kufungwa kwa Yanga sio kukosa makombe. Mtangazaji wa habari, mwaka jana mimi nimefungwa na Azam huyo huyo, nikaenda kufungwa na EF. Watu wakasema Yanga imepotea. Kumbe Yanga ndo inazidi kuchukua makombe. Na timu zote kubwa barani ya Ulaya, Afrika lazima imefungwa. Man City kafungwa mechi 3 mfululizo na bingwa mtetezi. Barcelona kampiga Real Madrid goli 4, kaja kufungwa na mtoto mdogo. Unielewa? Yanga atafungwa na timu ndogo, sio Simba.
Simba timu kubwa sio timu kubwa.
Simba sio timu kubwa. Yaani sasa hamna dabi Simba. Yaani Simba kama chiriku tu. Unielewa? Unajua chiriku? Chiriku anaongea. Ukimweka kwenye tundu tu kanyamaza, anatulia. Hata wewe mtangazaji wa habari, kuna dabi saizi?
Hii ya Simba na Yanga sio dabi.
Sio dabi. Wewe angalia babangu.
Utawala wa Manji nimemweka ndani na nje.
Unajua kumfanyia mtu hivi.
Utawala wa JSM nimemweka 4 mfululizo. Mwaka jana ndani na nje. Umenielewa? Na mwaka huu ndani na nje.
Sema madini.
Kwenye FA nimemweka ndani. Kwenye Ngao Jamii nimemweka ndani. Umenielewa? Leo wanasema Yanga wachawi. Hata mimi naomba niulize, mbona Simba ni mchawi ameweka mvua pale na tunaingia uwanjani Kapombe anadondoka, sasa mizigo mizidi. Mizigo mizidi. Sasa
Mizigo kumbe pale ilikuwa imezidi. Na bado Yanga wakashinda.
Wakashinda. Hiyo mizigo inawadhalalisha. Sasa leo watu wanakuambia hivi, Yanga amefunga kamera Azamu. Yanga amekuwa
Umesema Man City hapa kapoteza mechi 3 na hajafukuza kocha wake. Kwenu mechi 2 tu Gamondi ameondoka. Wasiwasi wako, ngoja taratibu taratibu mama. Wasiwasi wako dhidi ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika utakuwa vipi siku ya tarehe 26?
Mimi Gamondi nimemfukuza soka kufungwa na Azamu, kusoka kufungwa na Tabora.
Sababu
Gamondi nimemfukuza, anakuwa anaharibu wachezaji.
Gamondi
Gamondi anawapeleka wachezaji baa, anakunywa pombe, anafanya cheza muziki, nini?
Gamondi huyo?
Gamondi huyo.
Kumbe chanzo cha wachezaji kudhoofika ni Gamondi.
Gamondi.
Sawa.
Unielewa? Sasa mimi nimekuambia huyu coach.
Lakini mbona haya mkuyasema kabla hajaondoka? Kaondoka ndo mmeanza.
Naomba nikuulize, wewe mbona kocha wako yule wani huyo mchukua Uganda yule amepigwa kabla hajapigwa goli 5.
Robertinho.
Robertinho. Mkasema hivi yule kocha kamfunga Yanga. Unielewa? Huyu amekuja hapa atafunga Simba. Haya tumemfunga. Mbona Simba kafukuza kocha? Kafunga goli 5, mbona benchi zima kafukuza? Na Simba ndo anauongoza kwa kufukuza makocha Tanzania.
Simba Sports.
Simba Sport Club. Sasa leo usione Yanga kufukuza makocha. Unielewa?
Maana watu walikuwa wanatafuta sababu ya Gamondi kuondoka, kumbe sababu ipo.
Hata nani Man U amefukuza kocha. Man U timu kubwa hiyo ya Ulaya, England. Na inashika nafasi 14 huko. Unielewa?
Niambie mama, niambie mamangu. Game ya bingwa Afrika, matarajio yako ni nini na nini unatarajia kutoka kwenye kikosi chako?
Mimi hapa kama mimi mama wa Yanga na naongea hapa. Safari hii naingia nusu. Yaani safari hii naingia nusu. Timu ninayo.
So finali ya klabu bingwa.
Klabu bingwa. Kwanza Gamondi alikuwa ananiboa sana. Alikuwa amweki Msonda, alikuwa amweki yani Baleke, alikuwa amweki Dube,
Anaweka.
Dube Dube alikuwa anacheza ila walikuwa wanamuingiza sabu.
Alikuwa anacheza mama.
Dube sio kumuingiza sabu. Dube tunamjua mimi, kama unajua Dube, kama unamjua mimi. Dube akuninga jamii mechi finali na Azamu.
Pumelelo.
Tumo Dube, mwangalia kazi yake. Dube ndo anatakiwa mpelekee vile mpira ndio utampenda Dube. So Dube unampiga hivi hivi hivi. Dube mpendi hivyo. Dube anampelekea mirefu vile, ukinani anakuweka.